Changamoto iliyopo nafikiri kwamba ni za kawaida kwa sababu anayetoa riziki ni Mwenyezi Mungu. Hali ya madini siku za nyuma watu walikuwa wanapata kidogo, lakini sasa hivi kidogo riziki imekata. Nafikiri sasa hivi takriban sasa tuna kama mwezi tupo hapa.
Kwa siku unaweza kupata hata gramu 3 hivi.
Unaweza ukapata zikiwepo.
Nyingi kwa ndio tunaosha hapa. Kwa tayari mashimo yote haya hamna hata moja iliyotoa mchanga hapa, zaidi ni maji maji tu tuliotoboa hapa. Ingia kwenye mashimo yale kidogo yenye viliziki upate nauli kurudia nyumbani. Tulikuwa tuko wengi sana hapa, kungepungua sana. Kama ngapi? Tulikuwa sio chini ya hata 500 1000 tulikuwepo hapa, kwa sababu msitu mzima tulikuwa ni watu.
Kuwe na uongozi waweze kusimamia na kuona kitu gani. Walisema mchanga ulikuwa unapelekwa Handeni. Nikaambia mchanga usiende kwa sababu Handeni ukasagwe na mjembe. Unaweza kujitokeza mtu mmoja au wawili au watatu hata 10 wakaomba leseni. Kwa hiyo hawa wakawa wanafanya kazi ndani ya ile eneo la leseni.
Okay. Kwa hiyo hapa ni kama hakuna uhalali, maana mwenye eneo hana leseni na wachimbaji pia hamna mwenye leseni, hata wanunuzi pia hawana leseni.
Mpaka sasa hivi mwenye eneo hana leseni Hata wanunuzi nilikaa nao siku ile nikauliza mwenye broker, wakasema hawana. Nikawapa maelekezo kwamba hakikishe wanapata leseni za broker.
Fanya utafiti hapa kubaini kama pana mwamba. Kwa hiyo ninyi bado mna kazi ya kufuatilia hapa, kufuatilia deeply kabisa, kujua kama hapa pana hayo madini ya dhahabu, pana mwamba, pana potential hiyo ya madini, kwa sababu bado majibu yako uliyoyatoa hayajanipa uhakika kama hapa pana dhahabu ama hapa. Nataka kupata uhakika baada ya kuwa mmefanya kazi ya kitaalamu.
Sawa sawa.
Kwa hivyo kazi ya kitaalamu hapa ifanyike ili kusudi sasa ikishafanyika hiyo kazi ndio hawa tuwape uhalali kuanzia mwenye eneo a process leseni, kwa sababu hakuna mtu anayetaka kuprocess leseni kufanya kazi ya hasara, aingie gharama kwenda huko kufuatilia leseni alafu aje kukuta hakuna. Akienda nyinyi mkishamsaidia kurahisisha kwamba hapa kuna madini, mkampa assurance kwamba hapa kuna madini, then aende akafuatilie leseni. Akishapata leseni sasa hawa nao watapewa uhalali wa kuendelea na shughuli zao. Na meanwhile sidhani kama, kwa sababu wanachokipata ni kidogo, sijakiona, sidhani kama tuna haja ya kuwa disturb hawa sasa hivi. Hawa wamejitafutia ajira, hii ni ajira kwao, kwa waendelee tu kuchimba, lakini sasa kazi nakupa wewe ya kuhakikisha utoe majibu ya haraka. Nikupe muda gani? Nikupe muda gani?
Nipe wiki mbili.
Nikupe wiki 2. Sawa. Kwa hiyo nakupa wiki 2 ili hapa tuwe tumepata ripoti ya kutosha kabisa. Ni mnaita nini? Geological report. Geological report iwe imepatikana hapa ya kututhibitishia kama kweli hapa pana uhakika wa kupata madini. Ni mkuu wa wilaya. Nimeambiwa baadhi yenu hamtokei kwenye wilaya hii ya Bagamoyo, si ndio? Wengine mnatoka Morogoro, wengine mnatokea Handeni. Sasa mimi nimekuja hapa kuja kuangalia shughuli hii ambayo mnaifanya, na shughuli hii mnayoifanya nataka niwahakikishie tu kwamba serikali inaitambua na sisi tunataka kufanya juhudi ya kuihalalisha hii kazi inayofanyika hapa, kwa sababu hii ni fursa ya ajira kwenu. Kwa hivyo hatuwezi kuwafukuza mpaka sasa hamna uhalali. Kwanza hilo mtambue, ni kweli eh? Kwa sababu ndio kwanza mmeanza. Nimeambiwa mna takriban wiki 2 nadhani au ya tatu sasa, ya pili, wiki ya pili, sio sawa? Lakini pia bado hili eneo linamilikiwa na mtu, si ndio eh? Kwa hiyo zipo hatua ambazo sisi kama serikali tutazianzisha, alafu tukishazianzisha Ndio sasa tutatoa maelekezo ya kuhalalisha. Na hatua mojawapo ya kwanza kabisa tunataka tuangalie kitaalamu, tufanye geological survey, wanaita kwa kizungu geological survey, ili kuweza kujua kama kweli hapa pana hayo madini ya dhahabu ama la. Kwa sababu tulichokibaini hapa, mnachimba kwa nyenzo ambazo sio, haziwezi kusema mtagundua haraka kama kuna mwamba huko chini.
Sasa kweli mtakuwa mmetusaidia sana.
Kwa hivyo sisi kama serikali nimeshamwagiza afisa madini hapa atoe ripoti ndani ya wiki 2 kuanzia sasa. Hapa mnatumia wapi nani? Mmechimba vyoo wapi?
Ndio. Hapo.
Mmeshachimba?
Kaskazini huko viko viwili.
Vipo vingapi? Hivi watu wote hapa mnatumia vyoo viwili?
Wengi mbona
Mimi naitwa Zainabu Kawawa, ni mkuu wa wilaya ya Bagamoyo. Leo tuko hapa kwenye kata ya Kibindu na hiki ni kijiji cha Kibindu. Hapa kuna wachimbaji wadogo wadogo wa madini. Wiki mbili, takriban wiki mbili mpaka tatu zilizopita, wananchi hawa walibaini kwamba hapa kwenye eneo hili kuna madini ya dhahabu. Kwa hivyo wakakusanyana kutoka maeneo mbalimbali, wengine wanatokea Morogoro, wengine wanatokea Handeni na wengine wanatokea hapa hapa maeneo ya kata hii ya Kibindu na mpaka huko maeneo ya Mbwewe katika wilaya ya Bagamoyo. Kwa hiyo walikusanyika hapa kuja kutafuta madini. Wanasema wanapata, lakini kwa wiki mbili zilizopita walikuwa wanapata mengi zaidi ukilinganisha na sasa. Sasa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Bagamoyo tuliona tuje ili kuja kubaini nini kinachoendelea. Tulichobaini ni kwamba kwanza eneo hili ni la mtu binafsi na mwenye eneo bado hajatafuta leseni ya hili eneo, kwa maana ya leseni ya madini, ya uchimbaji wa madini. Lakini pia hata wachimbaji hawa bado hawana uhalali kwa sababu pia hawana leseni. Wanachofanya ni kubahatisha tu. Na mwenye eneo hili tumeona kwamba kabla hajaja kufuatilia leseni ya madini tupate uhakika. Kwa hiyo sisi kama serikali kupitia Wizara ya Madini nimemwagiza afisa madini afuatilie, afanye geological survey hapa ili kusudi tupate uhakika kama kweli hapa pana potential hiyo ya madini ya dhahabu ama la, kwa sababu mpaka sasa majibu ambayo alikuwa ameyatoa ni kwamba yawezekana haya madini yakawa yamevutwa kutokana na mvua zilizokuwa zinanyesha kutoka sehemu ambapo pana madini. Kwa hiyo inawezekana ikawa yamesogezwa na maji ya mvua ndio yakaja kutuama hapa. Sasa hatujawa na uhakika. Hatujawa na uhakika. Na pia sababu nyingine wanasema hapa hawajaona mwamba. Lakini hapa wachimbaji wenyewe wadogo wadogo wanatumia nyenzo ambazo ni duni kuchimba. Kwa hiyo sio rahisi kupata ule mwamba. Mashimo yapo, wamechimba mashimo kadhaa, lakini hayako mbali sana kusema labda tumeufikia mwamba. Hawajaweza kufikia mwamba.
Agata Josefu. Changamoto zetu hapa au changamoto yangu mimi kama mimi, kutuhamisha hamisha kunakuwa na visababu vingi vingi pasipokuwa na misingi maalum. Mpaka hivi sasa leo tumetolewa asubuhi asubuhi kuja hapa, ina maana leo tumeanza makazi mapya leo hapa kama hivyo mnavyoona.
Kuna changamoto ya mazingira hapa kwa sababu ndio kwanza wanaanza shughuli yenyewe, kwa hiyo bado kuna vitu vingi vya kuwaelekeza. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba kwanza ndio hatujajua kama kweli hapa pana uhakika wa kupata hayo madini. Lakini hata hivyo bado tumewaelekeza wachimbe vyoo kwa sababu wanaendelea na shughuli zao. Nipende kutumia fursa hii kuwatakia wananchi wote wa wilaya ya Bagamoyo kuwatakia heri ya mwaka mpya wa 2021 ambao zimebaki siku takriban siku moja, siku mbili ili kuweza kufikia mwaka mwingine.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.